Jambo, mambo.
Poa.
Ehe, uko tayari eh?
Habari za asubuhi.
Safi, hali yako? Mzima kabisa eh?
Aha.
Mnaendeleaje?
Ninajifunza Kiswahili. Wewe speak haraka haraka.
Ah, eh.
Ninahitaji pole pole.
Ah, habari ya asubuhi.
How am I? Nzuri.
Ehe, mambo.
Poa.
Huyu anajua kabisa. Uko vizuri kwa kweli, uko vizuri.
Mambo. Uko vizuri. Na ndugu zangu, tuendelee kutunza ukarimu huu, na ndio maana umepata watu hao wema sana ambao wamesaidia sana kwenye miradi mbalimbali. Watu wa aina hii kila mtu anamtamani kwenye eneo lake, lakini nyewe mmebahatika kuwa nao. Tuendelee kuwatunza na tuendelee kuwasaidia katika maeneo mbalimbali tunayohudumia. Nelson na watu wako tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana anayofanya katika nchi yetu. Iko miradi mingi ya maendeleo ambayo ametekeleza kwenye mkoa wetu wa Manyara, hususan jimbo la Babati vijijini, lakini na Tanzania kwa ujumla. Mtakumbuka miaka michache nyuma nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, kwa wanafahamu jinsi ambavyo fedha imetawanywa kwenye nchi nzima kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, lakini kubwa pia ni kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu, ambao umesaidia sana kupata wawekezaji kama kina Nelson. Nchi kama haiko salama, huwezi kupata watu kama hawa wakajenga miradi mikubwa namna hii, wala hutapata wawekezaji. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii aliyofanya. Kwa ndugu zangu wa ARRI na AYALAGaya, niwahakikishie serikali yenu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendeleza utulivu, amani ya taifa letu, ili nchi yetu endelee kuwa salama na tupate watu wazuri kama Nelson katika miradi mbalimbali ya uwekezaji hapa nchini.
Wants to see is obviously results.
Jambo la tatu ambalo wafadhili wanapenda kuiona ni matokeo.
They want to see better national exam results.
Wanapenda kuona matokeo mazuri ya mtihani wa taifa.
They want to see a community that is healthier.
Wanatamani kuona jamii iliyo na afya njema.
They want to see less mud houses and more brick houses.
Wanatamani kuona nyumba chache chache sana ya udongo, lakini wanatamani kuona nyumba nzuri za matofali.
And that's it.
Na hiyo ndio yenyewe.
So, if all of you can help on maintaining the projects,
Kama ninyi nyote mtatusaidia kufanyia ukarabati miradi yetu,
providing these metrics,
kutoa hizi taarifa sahihi za mashuleni na zahanati
and these results,
na matokeo haya bora kwa shule,
Karimu can continue to receive a lot, a lot, a lot of donations.
Karimu itapokea pesa nyingi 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 itakayofadhiliwa.
And if we receive the money, we can do more projects for all of you.
Na tukipokea pesa basi tutawasaidia ninyi nyote.
Kwamba ndugu zetu wa Karim Foundation, mimi nafikiri kwamba kwa historia, kwa jinsi ambavyo nimeendelea kuona kwamba wameingia toka 2007 akiwepo Mama Mariam na mwenzake, lakini ndugu yetu Nelson amejiunga nao mwaka 2016 na wengine walioendelea. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi ya pekee kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya miradi mbalimbali ya kutuwezesha katika swala la kujikimu kwenye maisha yetu, hasa swala la elimu, swala la miundombinu mbalimbali. Mimi nafikiri ndugu Nelson na timu yako nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo kwa kweli mnafanya kazi nzuri, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo binafsi nikupongeze ndugu yetu Nelson na timu yako kwa jinsi ambavyo mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Mimi nafikiri watu wa maeneo haya tunafarijika na miradi hii. Kwa hiyo ombi langu kubwa, mimi nafikiri kwamba tumewekewa miundombinu mbalimbali. Leo wakati tukija, kabla hatujaja hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, tumepitia kule kwenye daraja kule, ni daraja la Ufani au ni wapi kule? Mimi nafikiri niwapongeze kwa jinsi ambavyo ule mradi sasa hivi unatekelezwa. Kutokana na hali halisi ya mvua zilivyo kubwa mwaka huu, Maeneo mengi yameharibika, barabara zimeharibika, miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo tumeambiwa pale kunajengwa mradi wa milioni 80. Kwa hiyo tukupongeze na timu yako kwa jinsi ambavyo mmeona umuhimu wa kujenga ile daraja kwa ajili ya mahitaji muhimu ya watu wetu wa maeneo haya. Kwa hiyo niwapongezeni sana.